Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Dominika ya 23 na masomo yetu ni mwaka C wa kanisa. Na leo basi tuanze na zaburi yetu, zaburi ya wimbo wa katikati, zaburi ya 90, ambapo tunaambiwa zaburi hii ya wimbo wa katikati inasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Hii ilikuwa ni sala baada ya wana wa Israeli kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu kutokana na kiburi chao cha kulalamika kila wakati. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 32 na kitabu cha Hesabu sura ya 20, Mungu alisema, wote mliolalamika na kuonesha utovu wa hekima mtakufa njiani na miili yenu italiwa na ndege, hamtafika katika nchi ya ahadi. Hili ndugu zangu liliwasononesha sana. Musa akaamuru sala hii isaliwe kila siku na Mwisraeli katika hema yake, na makuhani wanapotolea sadaka, basi hii sala isaliwe kila siku na Mwisraeli katika hema yake, na makuhani wafanye hivyo hivyo, ndugu zangu, ili wanapotolea sadaka waoneshe udhaifu wa mwanadamu na ukuu wa Mungu. Inaonyesha binadamu kweli ni dhaifu. Tuna malalamiko mengi sana. Mungu ametendea mengi, lakini tunalalamika mengi. Lakini ukuu wa Mungu unaendelea kuwepo hata kama shida zetu tunafikiri kwamba ni kubwa zaidi. Utukufu wa Mungu unaendelea kubaki hivyo hivyo. Pia kuonesha tumaini kwamba ipo siku Mungu atatuokoa tu. Na makuhani kweli waliisali kila walipotolea dhabihu kwamba hali yao ndivyo ilivyo, kwamba wao ni dhaifu na Mungu daima ni mtukufu. Hivyo wakikumbuka zaburi hii wamrudie Mwenyezi Mungu. Japokuwa watakufa jangwani, lakini Mungu wao ataishi milele na ataendelea kuwapatia uhai. Kwa kweli ndugu zangu, huyu ndiye Mungu ambaye haachi kuwa Mungu kwa sababu ya matatizo ya watu. Wana wa Israeli walilalamika, lakini ukweli ni kwamba Mungu aliendelea kuwa Mungu. Zaburi hii inatukumbusha matukio hayo kwamba yafaa tuendelee kumtumainia Mungu na kumwabudu yeye Mungu peke yake, tusiwe na mashaka juu ya nguvu za Mungu. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Hekima tunasikia kwamba hekima na mawazo ya Mungu ni makuu mno, na ndio ujumbe wa somo letu la kwanza ndugu zangu, ni makuu mno. Huwezi kuwa mshauri wa Mungu. Hata kina Musa, kina Ibrahim hawakuwa washauri wa Mungu. Mawazo yake ni makuu mno. Hakuna mtu aliyekuwa mshauri wa Mungu. Hakuna wanadamu au mwanadamu yote mwenye uwezo wa kuyafahamu mawazo ya Mungu, isipokuwa tu Mungu ameamua kukufunulia wewe. Wanadamu akili zao hujitahidi kutambua mengi, lakini kuna wakati utafika tu atakuja tena kutambua makosa yake. Unaweza ukavumbua vingi ukaona kama vile umefanikiwa sana upungufu, lakini ukashangaa unakuja kukuta kumbe kuna mapungufu mengi tu. Nitaka kuelewa vizuri, wewe tutumie mfano tu wa kawaida. Unakumbuka simu zile za kwanza zile zilizovumbuliwa, zile zenye kidole, zilikuwa Philips, sijui Motorola. Unakumbuka zilivyokuwa za maana? Watu walikuwa wanaona hii, ukishika hiyo simu ilikuwa inaonekana ni ya maana mjini. Lakini siku hizi hebu ishike sasa uone. Unaona Mungu, yeye ni mawazo ya mwanadamu yana mapungufu mengi, ila Mungu mawazo ya Mungu ni makubwa zaidi. Hata pale mahali ambapo sisi binadamu tunafikiri kwamba tumeshavumbua mengi na tumefika mwisho, tunadhani kwamba tumefanikiwa, lakini bado yapo mafunuo mengi ambayo Mungu ataendelea kutufunulia ikiwa ni mapenzi yake. Kwa hiyo huwezi kujifanya eti sasa hivi namfahamu Mungu. Kwa kweli sisi tuna mapungufu mengi sana. Mambo mengi tunafanyia update kwa sababu kila siku tunavumbua. Hii ni kuonyesha kwamba sisi tungekuwa ni wakamilifu, tungechambua, tungetafuta kitu ambacho tayari ni kamilifu na hakuna haja ya kufanyia update. Kwa ndugu zangu wapendwa, sisi katika maisha yetu, katika mawazo yetu, tunachovumbua kwa kweli au tunachokitumainia mara nyingi tunakuja kukuta baadaye kina mapungufu mengi. Hivyo kwa hakika mawazo na hekima ya Mungu ni kuu mno. Mawazo ya wanadamu yana woga tofauti na ya Mungu, na shida za kidunia na tabu zake zinaelemea akili zetu, zinasongwa na masumbuko. Kwa hiyo unashangaa tunawaza vibaya. Kwa mfano, unakumbuka kwenye philosophy kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Hegel. Huyu Hegel kwa kweli mawazo yake aliyowaza sio sahihi. Kwanza alisema kwamba an African cannot be a philosopher. Yaani sisi Waafrika hatuwezi kuwa philosopher, great thinkers, yani hatuwezi kuwa watu wa kufikiria kwa sababu tunawaza mno chakula. Hivi ni kweli kitu kama hicho? Huko kwa kweli si ni kitu kibaya sana. Kwamba sisi, yani sisi kazi yetu ni kuwaza chakula tu, na mtu yote anayewaza chakula hawezi kuwa thinker, anayewaza, anayefikiri, mwenye mawazo makubwa. Kwa kweli hii haikuwa sawa. Kwa hiyo unaona kabisa kweli sisi wa Afrika tu wapo watu wenye IQ, wenye uwezo wa kufikiria mambo makubwa na hata wanavumbua mengi. Na sio kwamba eti kweli kwamba sisi kazi yetu ni kuwaza chakula tu. Hapana. Kwa hakika hatuwezi kupambanua mawazo ya Mungu. Hivyo yafaa tuwe wapole ndugu zangu, tuachie akili zetu kwa ajili ya ufunuo wa Mungu. Mungu aendelee kutufunulia. Hata kama una elimu kiasi gani, usijione kana kwamba unajua sana. Ipo siku itafika, hayo maandishi yako unayoandika sasa au kazi unayoifanya sasa hivi itaonekana kama ni uchafu fulani hivi. Hata kama ni nyumba nzuri, wakati mwingine tunajenga nyumba nzuri na kufikiria kwamba ni nzuri sana, lakini utashangaa tu, ipe muda tu. Muda unapofika watu wanajua nyumba yenyewe wanaita mkweche tu, yani hamna kitu. Nyumba nyingine zinaanza kuvumbuliwa, unashangaa watu wanaanza kuziupdate nyumba. Unashangaa wanabomoa, wengine wanapandisha bati juu, wanafanya hivi, wengine wanapiga rangi. Lakini zamani zilionekana kama ndio zenyewe. Ndugu zangu, hii ni dalili kwamba akili ya mwanadamu haijitoshelezi. Mungu tu ndiye alichokifanya Mungu ndicho chenye ukamilifu. Hata kama ni nyumba yako nzuri unajenga na kufikiri kwamba ndio kila kitu, utashangaa tu, utaishia tu. Sasa hivi itaonekana kuwa nzuri, lakini baada ya muda itakuja kuonekana tu kwamba ilishapitwa na wakati, itabomolewa na kujengwa nyingine. Hata kama ni gari au simu ulionayo sasa hivi, jipe muda tu, utajikuta kwamba inakuja kuonekana kwamba ni useless. Wapo waliokuwa wanamiliki simu kama nilivyosema zamani, wakatesa magari walikuwa wanaonekana ni hali ya juu, lakini uvumbuzi ulivyoendelea kuvumbuliwa vikaonekana tu vitu vya kawaida tu, vimeshapitwa na wakati. Hivyo tuwe watu wapole ndugu zangu, kama wimbo wetu wa katikati unavyotuambia, na tujiandae kupokea mafunuo kutoka kwa Mungu. Na leo basi ndugu zangu, katika somo la Injili Yesu anatoa ufunuo wa namna jinsi mfuasi wake anavyopaswa kuishi kwa upole na pia vitu vya kujali. Cha kwanza kabisa kwa mfuasi wake ni kuhakikisha kwamba Yesu anachukua nafasi ya kwanza. Yesu akiwa nafasi ya kwanza, hakika atafanya vizuri. Yesu akishakuwa ni kila kitu kwako, yani inachukua namba moja, hakika utafanya vizuri. Na Yesu ndivyo anavyotaka tumchague yeye kuliko vitu vyote. Anapoanza kwa kudai ati lazima tuwachukie baba, mama, kaka, dada, lazima tuiweke akilini kwamba Yesu hataki tuwe na chuki na mtu yeyote. Yesu hataki tuwe na chuki. Hata maadui zetu anasisitiza kwamba lazima wapendwe. Yesu anataka tuoneshe kwamba tuoneshe moyo usiogawanyika na ukomavu. Upo wakati unaweza ukatawaliwa na magomvi ya nyumbani, shida za ndugu, watoto, hadi ukashindwa kujua kwamba unatakiwa ufanye nini. Lakini yafaa uoneshe busara kwamba wewe ni mali ya Yesu. Ifikie hatua uwaonyeshe watu kwamba mimi siko chipu kama unavyofikiria. Mimi ninaongozwa na Kristo, nimemchagua Yesu wa kwanza. Onyesha kwamba unampenda Bwana. Wapo waliowahi hata kufanya mambo ya kijinga kwa sababu tu ili pengine watoto wao wapone. Umeshindwa kumchagua Yesu namba moja, unaenda kwa waganga huko, wengine pale wanaenda kulala mpaka juu ya makaburi, wengine wanaenda uchi kwenda njia panda kwenda kupasua nazi usiku wa manane. Haipaswi kuwa hivyo ndugu zangu. Fanya maamuzi yanayompendezesha Mungu. Muonyeshe watu wale wanaokushauri kwenda kwa waganga usifanye nini, waonyeshe kwamba Yesu ni namba moja kwako katika maisha yako. Hata uwe na msalaba mkubwa kiasi gani, Yesu ndio kila kitu. Cha pili ndugu zangu, Yesu anadai mfuasi wake lazima abebe msalaba. Huu ni wajibu wa kila Mkristo ndugu zangu, kwani Bwana wetu alibeba msalaba pia. Msalaba ulikuwa adhabu ya kifo ambayo hupewa kila mgeni aliyekuwa ametenda kosa katika serikali ya Kirumi. Msalaba ulileta ukombozi. Nawe ndugu, msalaba tunafahamu Bwana wetu Yesu Kristo alivyoingia pale msalabani, alitakasa msalaba na msalaba ukawa ni ishara ya ukombozi. Nawe hivyo jua kwamba msalaba wako utakuletea ukombozi. Msalaba unashindwa kuona umuhimu wa msalaba kwa sasa hivi kwa sababu ya maumivu unayopitia, lakini ukweli ni kwamba ukiubeba vyema, yani utashangaa tu, utaona matunda yake baadaye. Ndivyo ilivyo kwa Kristo. Wengi tunabeba misalaba tunayopata katika maisha yetu, lakini ipo siku utafurahia matunda yake. Tazama msalaba unaoubeba sasa hivi. Labda pengine kuna mgonjwa unamuuguza, unasoma sasa hivi, una masomo au unasomesha watoto usio wajua pengine. Usitupe msalaba. Usipende maisha rahisi rahisi. Pengine kuna watu unaona wenzako wanaenda kunywa huko wakipokea mishahara wanaenda kunywa, lakini wewe unachukua ile hela kwenda kununua dawa sio za wazazi na nini.
Ipo siku utafurahia matunda ya msalaba wako. Wapo walioteseka kusomesha sana, hawakuwa hata na chakula nyumbani, wameokota huko na huko, lakini siku hizi ndugu zangu ni watu wazito kweli. Sasa hivi wanafurahia ule msalaba wao. Yupo mmoja alienda kufanya mitihani eti kama shortcut, unaogopa badala ya kusoma, niliwaambia tena wiki iliyopita, badala ya kusoma akashauriwa eti vuta bangi, ukienda pale yani utaipiga hesabu vibaya sana. Ufika pale hamna kitu. Utaenda kufanya mtihani na bangi ukiwa umevuta bangi. Ni shortcut ndugu zangu. Shida kubwa enzi zetu ni watu kuangusha misalaba yao. Watu wanafuata vitu virahisi rahisi mno, hatutaki shida. Watu hawataki kubeba mimba, zinatolewa kirahisi rahisi. Ukiambiwa usomeshe mtoto wa ndugu yako unaona shida. Ukiambiwa kwamba lipa ada shule, pengine ada ni milioni 1, unashtuka kwa sababu unataka hela ulionayo, unatakiwa au unataka ubakize hapo ya kunywa pombe, ya kwenda kufurahia, hutaki kulipa kwa sababu unaona pengine utabaki na kitu chochote. Hapa tunakimbia shida ndugu zangu, hapa misalaba yetu tunaiweka pembeni. Tunapaswa tuibebe misalaba yetu kisawasawa. Hapo ndipo tutakapoweza kunyanyuka na kuelekea kwenye ushindi ndugu zangu wapendwa. Kitu kingine, Yesu anasema kwamba unapotaka kumtumikia lazima ujipange kama askari wanaotaka kwenda kupigana vitani, anayetaka kwenda au kama mtu anayetaka kuanza kujenga nyumba yake lazima aandae material ili akianza asichekwe. Ukianza kumtumikia Mungu, vishawishi vitakujia tu. Unaweza kumtumikia Mungu au ukaanza kwa kuwa mtu mwema ukajikuta kwamba unapata shida zaidi kuliko ungeacha kumtumikia Mungu. Kuna watenda dhambi watakusonga tu. Na wengine wanakuchukia si kwa sababu ni mbaya, ni kwa sababu hautendi dhambi kama za kwao. Ukimtumikia Mungu utashangaa wakati mwingine unaweza kuwa maskini kuliko wale ambao wanatenda dhambi. Ukapata majanga kuliko pengine hata wale ambao wanatenda dhambi. Na wale wabaya pengine wanaokucheka, unaona wanafurahia tu, wanashangaa, wanakwambia hivi unaenda kanisani kufanya nini? Unafanya nini? Ndugu zangu, usiogopeshwe na kitu kama hichi. Jua kwamba maisha ya kumtumikia Mungu ni vita kati ya uovu na wema. Shetani atakuogopesha tu ili urudi nyuma kwa vitisho vingi, lakini jua kwamba mwisho wa siku utashinda tu. Utakuwa katika raha na amani baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiingia kwenye vita ujue unaingia siku zote kuna vita, mapambano hata pia ndani yetu kati ya wema na uovu. Kwa hiyo pambana wala usio na wasiwasi. Kitu kingine ndugu zangu, wakati wa mapambano lazima panatokeaga marafiki wanaokusaidia. Unajua Mungu mwema sana. Yaani nashangaa, yani hawezi kukuacha tu peke yako. Lazima kuna watu hata wawili watatu watawanyanyua tu ambao wanakuelewa wewe. Usifikiri watu wote watakuchukia. Ingawaje wanaokuchukia wanaweza kaonekana ni wengi, lakini usio na wasiwasi. Jua kwamba Mungu yupo na wewe. Shirikiana vyema na marafiki hawa walio wema. Na pia jitahidi kujiunga kwenye vyama vya kitume. Hivi vinasaidia sana kubeba misalaba. Kama Legio Maria, WAWATA, vikundi mbalimbali. Tusione shaka kujiunga navyo. Na tuwe active kwenye michango. Yaani tujitahidi kuwa kwenye michango yetu, tutoe. Ipo siku ndugu zangu, rafiki hawa utashangaa watakunyanyua na watakusaidia katika kubeba misalaba yetu ikawa mirahisi kabisa. Wapo kati yetu tunajificha ficha mno, tunakimbia hata kutoa michango hatutaki, yani tunaona kama tunasumbuliwa, bila kujua kwamba vikundi hivi ni vya muhimu sana, vitatusaidia sana kubeba misalaba yetu. Na kama somo la pili, unaona Onesimo anavyosaidiwa na Paulo kubeba msalaba wake. Daima Mungu anawaleta watu wa kutusaidia. Tuombe Mungu atupe neema pia sisi tuwe watu wa kuwasaidia wale wanaopitia changamoto kwenye misalaba. Tukiwasaidia, Yesu pia hatatusahau. Tukumbuke kama Simoni wa Kirene aliyomsaidia Yesu msalaba. Yeyote yule anayejitoa kwa ajili ya kazi ya Yesu ajiandae kupata mawe, changamoto, kudharauliwa, kuchukiwa, lakini anayevumilia mpaka mwisho kama Yesu alivyosema, ataiokoa nafsi yake. Jitahidi kubeba misalaba yenye Yesu. Msalaba ambao hauna Yesu ni hatari. Msalaba ambao hauna Yesu ni kama chuki, wivu, masengenyo, kununa kwa sababu ya baraka za watu. Hiyo ni misalaba ya mbao tu ambayo haina Yesu. Lakini kuwasaidia watu, kulipa ada, kulipa bili za hospitali, yani unashangaa, ile ni misalaba yenye Yesu. Unaumia, unasaidia, unaona kama umepoteza hela yako, lakini ule ni msalaba ambao una Yesu, sio mbao tupu.
Epuka kubeba misalaba yenye ambayo ni mbao tupu. Beba misalaba yenye Yesu juu yake. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.